Anita.
Sasa wakati anaimba na sukuma sukuma siku zie ndio ulikuwa unacheza ukajua naimba.
Kitambo hiyo.
Sasa hivi ndio nasukuma sukuma kweli sasa.
Yule bwana, yule jamaa balaa. Alafu kuna moja alipiga ile mimi nakubariki. Sema umenikumbusha bidi nitaipiga ile dunia mapito ile.
Ndio leo Machi 17 leo bwana.
Ndio, karibu sana kwenye lenzi ndugu yangu Abeli.
Asante. Leo ni kipekee kwa sababu leo nimetimia miaka 4 tangu kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr.
Ndio. Ndio.
John Pombe Magufuli.
John Joseph Pombe Magufuli.
Leo tunasherehekea miaka 4 ya maisha yake.
Hapo umeweka vizuri.
Hujambo lakini maisha yake ya kiuongozi.
Tunasherehekea maisha yake. Unajua ya kiuongozi, unajua kuna mtu mwingine anaondoka anasema bwana huyo, afu kuna mwingine kwa yale ambayo ameyafanya. Zima yani mnasherehekea yale maisha yake ya kiuongozi aliyoyafanya.
Maisha yake. Kwa sababu unajua kwenye kifo huwa watu wanaacha alama, hawaachi pengo.
Upo hapo? Ndio. Legacy.
Legacy.
Kwa hiyo leo kwenye lenzi pia ni kipekee kwa sababu tunaenda kuzoom maisha ya huyo kiongozi wa zamani wa Tanzania ambaye ameiongoza Tanzania.
Ndio. Na ni mwendelezo tu msikilizaji wetu, kwa yule ambaye alikuwa nasi tangu asubuhi pale, wakati nafungua mapema kabisa 11 kule nilisema, lakini baadaye tulikuja tuliona kwenye motisha, tuliangalia safari yake ile ilivyokuwa na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi ni mwendelezo zaidi.
Mwendelezo zaidi.
Ndio, karibu.
Asante sana. Leo bwana, katika kuangalia maisha ya hayati Magufuli, unajua kati ya vitu ambavyo vilifichuliwa baadaye baada ya kifo chake ilikuwa ni pamoja na kwamba bwana zile moment za mwisho za Rais Magufuli pale hospitali Mzena.
Mheshimiwa
Kumbuka alifariki dunia siku na tarehe kama ya leo mwaka 2021 na March 21.
21. Tarehe 17 Machi mwaka 2021.
Na CDF alikuwa mkuu wa majeshi CDF Mabeyo, katika moja kati ya mahojiano yake alifichua kwamba bwana siku hiyo alifariki saa 12 jioni, na alizungumza naye pia akimuomba bwana, hebu waamuru wa madaktari wanirudishe, kwa maana alikiona kifo chake kwamba sitopona hapa, hebu waamuru hawa.
Nakumbuka Ilikuwa trending.
Na CDF alimwambia bwana, swala la afya sio la CDF, ni la madaktari.
Swala ni madaktari tuwasikilize.
Na tunavyozungumza hivi leo ni siku ya kimataifa ya uaminifu kati ya daktari na mgonjwa.
Na mgonjwa wake. Na hiyo kwenye uaminifu ikiwemo siri za mgonjwa.
Ndio hiyo muhimu sana hiyo.
Hiyo nitaizungumza baadaye.
Wewe unajua una ushuhuda wa kusikitisha.
Ile nilokuambia ile.
Hiyo nakumbuka leo.
We bana, ile stack tena ile. Wewe unampelekea, unaenda daktari rafiki yako. Unategemea nini kinatokea?
Alafu
Lakini hiyo ulosema hiyo CDF alikuja kuzungumza baadaye.
baadaye
Baada ya kutoka sasa kwenye kile cheo.
mazungumzo baada ya habari
Mazungumzo baada ya habari, alikuja kuzungumza baada ya kutoka kwenye kile cheo. Kama amezungumza mambo mengi sana ambayo yalikuwa trending wakati ule. Hatari, yale ya nyuma yale.
ya nyuma. Sasa moja kati ya watu wa karibu zaidi wa aliyekuwa rais huyo Magufuli alikuwa ni mama yake mzazi Bi Suzana Musa.
Ndio. Kabisa.
Na unakumbuka wakati ule alikuwa ni mgonjwa.
Mgonjwa wakati ule bado alikuwa.
Mgonjwa na hakuwa katika fahamu, alikuwa kwenye koma, na hadi taarifa za kifo zinafika, yeye ni kati ya watu ambao hakuwa anajua kinachoendelea.
Ni kweli. Zinatoka yeye bado ni yeye, ni kweli.
Na mara ya mwisho Magufuli alionana naye na waliagana kwa sala. Unajua Magufuli alikuwa mtu wa sala, alikaa bwana, sasa tusali kidogo tumuombee mama alivyoenda kumtembelea hospitali.
Alikuwa mtu wa sala sana, mtu wa imani. Mmoja kiongozi ambaye kila Jumapili.
Sasa ukihesabu ile siku alipoenda kumtembelea hadi leo, kwa maana mara ya mwisho kuonana naye sasa, ambao ukikalkulate hapo unapata siku zimepita 2269
Wazee wa hesabu.
Hadi leo tunazungumza, ndio ilikuwa mara ya mwisho kwa tuseme kwa mama Bi Suzana Musa kuonana na Rais Magufuli akiwa mwanae mpendwa wakati huo.
Mpendwa tumie hivyo.
Sasa kwenye kusherehekea maisha ya hayati Magufuli, Hizi ni baadhi tuweze kuona hotuba ni hotuba au tuseme kati ya kumbukumbu zake ambazo katika uongozi wake zilikuwa zimepata umaarufu zaidi, ilipata umashuhuri.
Ndio. Moments pia. Zilitrend sana. Bwana.
Tujikumbushe kusherekea kidogo maisha yake na tutarejea hapa kuzungumza mawili matatu kuhusu awamu ya tano na sasa.
Na jana nilikuwa napiga story, kama unakumbuka tulikuwa tuna kwanza tulianza na ndugu. Unakumbuka eh?
Ndio.
Ndugu ile kupiga naye story.
Ndio.
Anasema bwana mimi nishafika huku.
Niko Chato.
Niko Chato kwa ajili ya misa. Afu nikaona pia kuna baadhi ya viongozi wamewasili kule. Umeona kina Innocent kina nani.
Ni shughuli ya kitaifa.
Sasa nilikuwa napiga story na rafiki yetu reporter kule Geita, kwa mambo yakawa vizuri, yeye ataelekea kwa sababu unajua Chato pale.
Karibu pale.
Kwa baadaye mambo yakawa vizuri tutakuja kusikia pia kule mambo yakoje.
Tutaungana naye ndio.
Lakini kwa sasa umesema twende tukapate kushe
Tupate kusherehekea maisha ya hayati Magufuli.
Moja ya zile ambazo zilikuwa zimetrend sana kipindi hicho.
Unamkuta mkurugenzi ananunua gari la milioni 400 na kitu. Fedha tumehangaika nazo kuzipata za CSR. Wananchi watoto wanachangishwa, unakuta madawati hayajatosha. Nataka kazi yako ya kwanza kwenda kumsimamisha huyo mkurugenzi leo. Nataka wa TANESCO niulize haya maswali, yuko wapi manager wa TANESCO au msaidizi wake? Anaona hii ziara ni yetu tu. Huyo manager ana muda gani hapa? RICO. Huyo manager wa TANESCO amekaa muda gani hapa? Lasi. Yuko wapi Lasi? Ana miaka 4. Kwa nini hapa? Kwa sababu si ndio tungemuuliza na yeye hajaja hapa. Mtoe hapa, mdimoti mumrudishe huko alikotoka. Tafuta manager mwingine. Na atakaye kuja kazi yake ya kwanza ni kushughulikia masuala ya umeme. Kwa sababu angekuwa hapa si tungemuuliza akatujibu. Ninaambiwa ana mambo ambayo hayaendani na maadili ya kazi yake. Zipo tuhuma kwamba anachukua hata wake wa watu. Nilikwisha kumuonya siku za nyuma, nafikiri hakuweza kuonyeka, na kwa sababu jukumu langu pia ni kusimamia maadili na nidhamu za watendaji, ninakuagiza Mheshimiwa Jafo uongee na Mheshimiwa Mkuchika kwamba huyu kazi ya udasi nimeitengua leo, mtafutieni kazi ya chini ambayo aliyo nayo na uwezo na asifanye hapa. Kwa hiyo utamweleza Mkuchika niletee mapendekezo, au kama yuko hapa mnayemuona mwingine anafaafaa udasi nimpe. Na hajakueleza kabisa.
Kwa sababu nilimuomba majina hayo na alichoniambia kwamba Mheshimiwa Waziri hajampa. Ndio majibu nilikuwa nikipewa. Mpaka jana usiku naongea na OCD.
Ni nani huyo?
ACD Urio.
Anaitwa nani?
ACD Urio.
Orio.
Ndio.
Basi namteremsha cheo na leo hata kuwa staff officer. Tekeleza hilo. Umenielewa? Kuanzia leo sio staff officer. Na toa taarifa kwa IGP. Huwezi ukawa unatoa order alafu mtu anakaa tu hivi. Anasimama kazi kuanzia leo. Na kuna wakati nilimtuma mkuu wa mkoa kuja kushughulikia ishu yake. Sasa kwa sababu ya haya bado hajajirekebisha, ninamsimamisha kazi kuanzia leo. Huko aliko andikiwe barua kwamba hana kazi ya kuwa mkurugenzi wa hapa Igunga. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa na uongozi wa Igunga, mkae mteue mtu ambaye ana nidhamu, ambaye hata dhulumu watu, aanze kukaimu.
Wakati napanga mipango ya kumteua mkurugenzi mwingine wa kuja hapa atakayeendana na kasi yangu.
Waziri, this is the last warning. Nilitaka leo nikufukuze, wala sifichagi mimi nakufukuza huku na niangalia, kwa sababu mimi nasimama badala ya wananchi. Sitaki wananchi wangu waendelee kusumbuliwa wakati pesa zipo. Uchumi unashuka kwa sababu ya uzembe wa watu wachache tuliowakabidhi madaraka. Sasa ninataka ndani ya siku 7 ishu kama hii isitokee hapa. Ninyi fanyeni mnavyojua. Kama mnatumia diversion hiyo, kama mnatumia diversion hiyo, kama mnatumia diversion huko, ndani ya siku 7 nataka magari yawe yanapita na spidi hapa.
Sasa mimi Lugola nampenda sana, ni mwanafunzi wangu, nimemfundisha Sengerema Sekondari. Pamoja na mwili wake na ukubwa wake ni mwanafunzi wangu, lakini kwenye hili hapana. Nilitegemea hata hapa nitamkuta hayupo. Nasema kwa dhati. Kamishna Jenerali Andengenye nampenda sana, ni mchapakazi, lakini kwenye hili hapana. Nilitegemea hapa awe hayupo. Hatuwezi tukaendesha nchi kwa misingi ya ajabu namna hii. Yanayokwenda kununuliwa mle kwenye mkataba ni ya ovyo, mara drones, mara sijui ni nini, ni ya ajabu. Na ndio maana nasema nampongeza sana Jenerali, Meja Jenerali Kingu, ambaye alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani. Sasa nimeamua yafuatayo. Hao waliojaribu kuleta kwako mapendekezo, achana nao. Hawa watakuja kutuchezea. Watakwambia wanataka kununua 200,000, 100,000, 5,000, baadaye wataanza masharti na watadelay kwa wakulima wetu. Ile korosho hatutanunua kwa shilingi 3,000, tutanunua kwa shilingi 3,300. Wakalipwe wakulima. Kila kilo moja ambayo haijabanguliwa 3,300. Mimi saa nyingine nasikitikaga sana unapowaona watu uliowaapisha na kuwateua na kuwaamini kwa niaba ya Watanzania, wanapoenda kule hawafanyi kadiri ya viapo walivyo navyo. Mtakumbuka hivi karibuni Arusha ilibidi nitengue uteuzi wa wote niliokuwa nimewateua kuanzia RC, mkurugenzi wa mji pamoja na DC. Ni kwa sababu katika kipindi karibu miaka miwili walikuwa wanagombana tu, kila mmoja ni bosi, kila mmoja anatengeneza mizengo ya mwenzake. Sikufurahishwa. Walifanya kazi zao, lakini waliniudhi wao kutokushirikiana na kufanya yale ambayo nimewaagiza. Ubungo oye! Mimi nilichaguliwa na wananchi hawa wanyonge. Nilichaguliwa na wananchi wa kawaida. Nimetoa hela bilioni 50.95 kwa ajili ya wananchi hawa wadogo. Lakini mara nyingi, sina uhakika hapa, lakini mara nyingi vitu hivi vizuri vinavyotengenezwa, vinavyokamilika, wamachinga wanafukuzwa, watu wa kawaida wanafukuzwa.
Na ndiyo maana nitaumia sana kama wananchi hawa wanyonge watakuwa wanafukuzwa, halafu mmeandika stendi ya Magufuli. Maana yake itakuwa inaonyesha Magufuli ndiye anawafukuza hawa wa machinga. Sitakubali. Kwa hiyo nikueleze Mheshimiwa Waziri, inawezekana umejichongea kwa kuliita stendi hii Magufuli. Nataka sasa yafanyike haya ambayo mimi Magufuli nataka yafanyike hapa. Hizo hela kama alizichukulia mkononi zitatokea mahali popote ambapo pako wazi. Mimi nachukia wezi, na kwa kweli wezi watakoma tu. Awe mwizi wa Tanzania, awe mwizi wa Ulaya, awe anatoka West, East, South, mwizi ni mwizi tu. Lazima waule wachuya.
Hakuna cha mtu aliye maarufu, hakuna mwanasiasa, hakuna askari, hakuna waziri au mtoto wa fulani ambaye akijihusisha aachwe. Hata angekuwa mke wangu Janet hapa akijihusisha, we shika tu peleke, kwa sababu madhara ya madawa ya kulevya kwa taifa letu sasa hivi yamefikia mahali pabaya. Haiwezekani watu wanakuwa wanauza kama njugu.
Ninapowaeleza uchumi wetu ni mzuri, ni mzuri kweli. Kuwa uchumi mzuri haina maana ya kuwa na mahera umeyajaza chumbani. Uchumi ni pamoja na kuwa hela ngumu kuipata. Kizuri hakipatikani ovyo ovyo. Ni lazima utoe jasho. Wapo watumishi ambao wamebadilisha umri wao wa kuishi, wamebadilisha miaka yao. Unakuta ni mzee kabisa, lakini yeye hati hasitaafu. Huyo naye hana utofauti sana na hewa, kwa sababu ameshamaliza muda wake, hataki kutoka kazini, awaachie wengine nao waje wafanye kazi. Anaendelea kukaa pale kubadilisha miaka. Mimi hapa nilipo nilikuwa nimebakiza miaka miwili tu kustaafu, lakini hebu kaangalieni kwenye maofisi yenu, wako watu ambao ni wazee kuliko mimi bado wanafanya kazi, tena ndio wanasema ndio wakati umefika. Hao nao dawa yao tunaichunguza. Fedha za Road Fund wewe unazikumbuka?
Hapana Mheshimiwa Rais, hela za Road Fund labda aje mweka hazina, kwa sababu ndiyo mimi ni mkurugenzi, lakini mimi na idara nyingi sana Mheshimiwa Rais, siwezi nikaweka kila kitu kichwani.
Wewe si ni mkurugenzi? Uwezi ukanijibu hivyo mimi, umenielewa?
Ndiyo Mheshimiwa Rais,
Nataka uniambie fedha za Road Fund ni kiasi gani?
sizikumbuki kiasi gani, lakini zililetwa. Naogopa kusema uongo.
Nasema uongo nkoi? Kwa hiyo nataka kuwaeleza tuko vizuri, na ndio maana hata hii treni sasa hivi tumeanza kuijenga ya umeme, sio ya kuendeshwa na diesel. Tunatengeneza ya umeme, na tumeanza kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa fedha za ndani za Watanzania trilioni 7. Hata kama itachukua miaka 10, nataka niwaambie Mwanza itafika, na spidi yake ni zaidi ya kilomita 160 kwa saa. Kwa hiyo koigesha twaye na ulisatora ulisatorera ule Morogoro. Tunataka Tanzania mpya, hilo ndio lengo langu, na ndio maana hata nilipofika hapa sikusema CCM oye, kwa sababu yapo yaliyokuwemo CCM yalikuwa majizi sana kuliko hata ya Chadema.
Bwana tumekumbushana.
Niwape una dini walau ya dini kwenye matokeo yako
Kwenye matokeo na yani kwenye shule.
ya shuleni.
So D.
Hata D moja unayo ya dini.
So D. Kaka, mimi nimepiga banda.
Uko vizuri.
Mimi nimepiga banda.
Unajua nataka niwape mfano hapa ambao kama hauna D mbili hauwezi kuelewa.
Wewe tupe mfano. Huwezi kuelewa.
Kuelewa.
Sasa na tafuta hata D ya dini. Unajua uko vizuri.
Sasa mimi nilipiga banda. Basi niambie.
Kuna mfano mmoja wa dereva kuhusiana na hizi awamu mbili tofauti, awamu ya 5 ikaingia ya 6. Sasa dereva ule wa kwanza kamechelewa sana.
Kupokezana.
Kwa hiyo akaamua kupita shortcut.
Ndio. Pap ili awai.
Na shortcut mara zote ni barabara ya vumbi. Ile hawai. Na njia ya shortcut huwa ina makorongo korongo, unajua sio barabara rasmi. Sasa ubaya kuhusu ile njia ni dereva peke yake ndio anayejua.
Lazima awepo ili
Yani yeye mwenyewe, yani yeye, so yeye nyinyi wengine wote. Sasa ili kuhakikisha kwamba tunawahi kweli kwa spidi ya ngiri
mtihani. Maana ngiri ikia huko juu hivi wanakimbia.
na barabara ya vumbi, akafunga na vioo.
Tap.
Kufunga vioo akawasha AC.
Taki kusikia huko nje.
Hataki kusikia nje wala hataki kunini, yani nje wala nje kelele ziingie mule ndani.
Vumbi liingie huko.
Sasa ile AC mule ndani abiria, hey, baridi tuna ngiri.
Wanalalamika sasa.
Wanalalamika tuna ngiri, mwendo huo sio.
Wengine matumbo yanauma.
Sasa ubaya pia kuhusu ile njia, hata ikitokea dharura huwezi kupata msaada, hususan dharura gari ikifanya kidogo wewe wenzako si wapo huko, njia peke yako hiyo.
Okay. Imeleta itirafu kidogo.
Baadaye pap, mabadiliko, kaingia dereva mwingine. Dereva kaona karudi njia kuu.
Baada ya yule sasa wa kwanza.
Njia kuu.
Ndio.
Sasa njia kuu hii ina masharti.
Okay.
Si unajua barabara kuu, ufuate vigezo na masharti.
Lazima kuwe na ukiambiwa bwana hapa 50
Mzingatie wote, njia ya pamoja hiyo.
unaenda 50.
Haujipangii.
Ukiambiwa bwana hapa kuna kijiji, kwa hiyo punguza mwendo
Kuna kijiji mwendo na akaamua afungue vioo. Sasa unajua ukifungua vioo akazima AC.
ili asikie.
Si kwa baridi, akafungua vioo.
Unapata upepo kidogo.
Sasa ukifungua vioo unaruhusu vumbi ile kukere kidogo.
Viingie ndani hapo.
Wewe unaruhusu. Kuna wale wenzangu na mimi wanaweza kaingia tu pale, umesimama kidogo, tuchimbe dawa.
Kila mtu anasema la kwake.
Anashuka ananunua mayai tu kwa makusudi, yani mtu awaribie utaratibu. Ananunua mayai.
Yaani ili mchelewe.
So uchelewe tu. Wewe mtu akinunua mayai ni ambaye ya kuchafua hali ya hewa. Hiyo kwenye njia kuu hiyo inahitaji uvumilivu.
Ndio.
Abiria anakuendesha, yani amekaa yeye kule, wewe umeshika usukani lakini anakupangia.
Yeye ndo anakupangia bana.
Wewe bwana wewe, hebu nini kidogo hapo.
Hapo kuna shortcut hapo.
Tofauti na ile ya kwanza. Sasa hii inahitaji uvumilivu zaidi. Ndio unaambia tunaenda kwa taratibu.
Ndio. Mimi nimekuelewa.
Hamna. Ujambo lakini.
Mimi sijapo.
D zimefanya kazi D.
Ndio maana nakwambiaje? Wewe si unataka mimi nikuelewe? Ameshakuelewa tayari. Sijui labda kama rafiki yangu kama mchungu amebaki labda yeye, lakini mimi binafsi.
Bwana Mchungu yeye hajaelewa.